Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, hii ni My Morning kutokea hapa Ezra TV, na leo tarehe 13 ya mwezi huu wa 7 2023 tutakuwa na habari mbalimbali ambazo zimetufikia mezani petu katika chumba chetu cha habari. Na tukianza moja kwa moja bila kupoteza wakati, nitakuletea habari na matukio yaliyojiri hapa na pale ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mwanamke mmoja aitwaye Janet Swedi mwenye umri wa miaka 72, mkazi wa mtaa wa Mtakumbuka, kata ya Momoka, manispaa ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, ameuawa kwa kushambuliwa na kundi kubwa la nyuki nyumbani kwake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa huo Mohamed Makubi amesema tukio hilo lilitokea mtaani kwake mnamo Julai 10, 2023, huku jitihada mbalimbali zikichukuliwa ili kuweza kuokoa maisha ya mwanamke huyo, ikiwa ni pamoja na kufikishwa hospitali, lakini bahati mbaya ilipofika majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Julai 12 akawa amefariki. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ukonga, Jerry Silaa, siku ya jana ameongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kueleza mengi kuhusiana na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam, hoja za kisheria ambazo amedai baadhi ya wanasheria wanaojijadili aidha hawajui ukweli au hawajui kwa undani hoja hizo wanazozungumzia ama wanafanya makusudi. Pia ameeleza kusikitishwa kwake na wanasheria hao wanaofanya vitendo hivyo kwa kuelezea umma habari hii ya uwekezaji pasipokuwa na uelewa wa kina. Mpenzi mtazamaji, tuangalie pia twende huko Tanga ambako wananchi wa kijiji cha Mkwaja wilayani Pangani mkoani Tanga wameiomba serikali kupitia mkuu wa wilaya hiyo Zainabu Abdalla kuangalia uwezekano wa kuwaongezea walimu wa Kiingereza kwenye shule zao za misingi na sekondari, hii kuwafanya wanafunzi wengi kufahamu lugha hiyo na kuwawezesha kufanya biashara za wageni, biashara pamoja na wageni ambao wanafika maeneo hayo, hasa watalii kutoka nchi za nje na nchi mbalimbali wanaokuja nchini kwetu kutazama mambo kadha wa kadha yanayowavutia. Akiongea kwa niaba ya wananchi hao, Juma Majadi amesema lugha ya Kiingereza imekuwa tatizo kwa baadhi ya wananchi kijijini hapo na kufanya washindwe kufanya biashara na hasa zitokanazo na sekta ya utalii kutokana na kutokuwa na uelewa wa kina wa lugha hiyo. Tukiachana na hilo mpenzi mtazamaji, kwa upande wake DC Zainabu ambaye anaendelea na ziara ya kusikiliza na kutatua changamoto za wanakijiji katika wilaya ya Pangani aliyoipa jina la Twende na Mama Samia kijiji kwa kijiji, amewataka walimu wa somo la Kiingereza kutumia lugha hiyo ili kuwawezesha wanafunzi kupata maarifa na kuahidi serikali kulifanyia kazi ombi hilo. Mpenzi mtazamaji, tukimalizia na habari hii, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata TV na radio na laptop zenye thamani ya shilingi milioni 30 ambazo zilikuwa zimeibiwa na wahalifu maeneo ya Kigamboni na tayari vitu hivyo vimetambuliwa na wamiliki wake. Aidha, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema ukamataji huo umefanikiwa kutokana na operation kali iliyoendeshwa usiku na mchana katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam. Aidha, Muliro amesema operation hii maalum imeanza Juni 12 na mpaka sasa ina mwezi mmoja tangu operation hii kali ya baadhi ya watu wameshasalimisha vyombo ambavyo tayari walikwisha kuviiba hapo zamani. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika My Morning, na hii ni News Bulletin. Ni kusihi sana usikose kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea, na hivi punde tutakuletea habari za magazeti. Kwa hiyo naomba usikae mbali na kifaa chako ambacho unatumia kutazama. Lakini kusihi sana usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Ezra TV pale Instagram unatupata kwa urahisi kabisa. Lakini pia tunayo hashtag ambayo inaitwa tupo huku. Unaweza kutupata kupitia application yetu ambayo inapatikana kwa sasa katika platform ya Play Store. Karibu sana na asubuhi njema.
Mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu sana katika kipindi chako cha uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 2023. Mimi niko zangu hapa Riverside maeneo ya Ubungo, kama unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea na nikakupitisha kwenye magazeti asubuhi ya leo. Tukianza na gazeti la Uhuru linasema kwamba silaha Arusha Kombola ni dhidi ya wanaopinga uendeshaji wa bandari, awatuhumu kutaka kumkwamisha Rais Samia. Gazeti hii habari hii inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Unaweza kujipatia gazeti lako na kuweza kupata kwa undani habari hii imezungumza kitu gani. Lakini habari nyingine inasema Pinda azishauri wizara kilimo na mifugo na uvuvi. Amesema nini? Basi jipatie gazeti lako uweze kuelewa. Lakini tukija kwenye gazeti la Habari Leo, habari picha inasema silaha serikali iende kasi uwekezaji wa bandari, aitaka iendelee na michakato ya kusaini mikataba na Dubai, asema wapo wanaoipinga kwa maslahi binafsi. Lakini habari picha inasema kwamba bunge la shauriwa kuondoa dhamana kwa DPP. Hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema kwamba mtafiti mbaloni tuhuma ngono na mwanafunzi. Gazeti hili linazungumza habari hiyo, unaweza ukaipata katika Habari Leo. Lakini pia habari nyingine, habari hii gazeti hili limeandika kwamba polisi yataja mambo matano kudhibiti tuma kwa namba hii. Hii ni yale habari, mambo ya kutuma message. Unakutana na message ambayo mtu amekutumia, hujui imetoka wapi, lakini unaipata. Kwa Habari Leo imezungumza jinsi ambavyo polisi wamekabiliana na jambo hili la tuma message kwa namba hii. Lakini habari nyingine inasema kwamba Tanzania yatoa msimamo usalama DRC. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Tukija kwenye gazeti letu hili la Nipashe, Nipashe anasema dola ya Marekani yazidi kuadimika. I say hii ni habari hii inazungumzwa hapa, habari picha unaangalia kuna dola ya Marekani hapa ikionyeshwa, lakini pia kuna gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba. Katika habari hii inapatikana ukurasa wa pili, unaweza kupatia gazeti lako la Nipashe ukaweza kuelewa nini ambacho kimezungumzwa hii na Nipashe. Lakini pia nasema habari nyingine, Pinda ataka kuimarishwa kwa mfumo wa chakula. Huyu ni waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda azungumza habari ya mfumo wa chakula. Habari nyingine nasema katika gazeti hili, Bunge silaha asema watu wanatumika kumpotosha Rais Samia. Hiyo alizungumza anazungumza na waandishi wa habari siku ya jana tarehe 12 ya mwezi huu wa saba. Lakini tukija kwenye gazeti lingine la Mwanahalisi, mpenzi mtazamaji, hapa tunaambiwa zimi la IPTL laibuka upya, mahakama yasema Singa Singa wa PAP hakuwahi kumiliki IPTL. Mwanasheria mkuu atoa neno. Hiyo ni habari inahusu hili zimi la IPTL. Mwanahalisi anazungumza hivyo. Lakini pia habari nyingine nasema sakata la bandari Alasi Malima alipuka. Asema DP World si wajomba zetu, tukiziubaa watatupiga. Akumbushia nchi ilivyotafunwa kwenye mikataba ya madini. Maaskofu wamwagia sifa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni habari inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia gazeti ni Mwananchi na habari nyingine nasema mfuko wa bima wachaluka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8 katika gazeti hili Mwanahalisi. Tukiachana gazeti la Mwanahalisi, tunaangalia upande wa kurasa za gazeti la Mwananchi. Nasema Mwananchi anasema sheria za uchaguzi zaanza kufunuliwa. Msajili atangaza mchakato akisambaza barua kwa vyama, atoa bando kitita, wadau wahoji sababu kuanza na sheria badala ya katiba mpya. Chadema atangaza kutoshiriki mchakato huo wa sheria. Lakini habari nyingine nasema kwamba sababu mchango wa vikoba kushuka huduma za kifedha. Hii ni habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, kuna gazeti la Uhuru katika kurasa wake anasema silaha Arusha Kombola. Hiyo tumeshaiona mpenzi mtazamaji, na katika gazeti hili la Uhuru. Mpenzi mtazamaji, sasa nikupitishe katika habari za michezo. Magazeti yaliyoandika habari za michezo asubuhi ya leo. Nazungumza na gazeti hili la Sports Extra. Anazungumza Diamond aongeza majembe matatu Yanga Sports Club. Hii ni habari ya Yanga Sports Club kutambulishwa rasmi Julai 22. Majembe hayo yatambulishwa Julai 22 katika ile wiki ya mwananchi, mpenzi mtazamaji. Lakini habari nyingine nasema Mao ashusha mashine ya kazi Simba. Marol tulieni, nitawafurahisha. I say huu ni yule mshambuliaji, ni yule beki kitasa ambaye Simba imemtambulisha hivi karibuni. Mtazamaji, tuendelea na habari Ya Mwanasport anasema Simba washtukia kitu kipya, Brazil Inonga Malone watajwa yabeba mtu. Hiyo ni habari ya Mwanasport, anazungumza habari ya Simba. Lakini Yanga wamempitia ni kiraka wa ASEC aliyekuwa lada za Simba aandaliwa jezi ya Soja Bemba Maxi Atua. Lakini ukiangalia katika gazeti hili Mwanasport nasema PSG yajitosa dili la Osimhen, dili la Osimhen. Hiyo ni PSG kule klabu ya inashiriki ligi kuu ya Ufaransa. Lakini pia tukiangalia gazeti la Dimba anasema winga mpya Simba Nixon Mtupu. Huyu ni winga mpya ambaye anatarajiwa kutambulishwa hivi karibuni. Lakini pia gazeti la Dimba linazungumza kwamba kuna habari picha, anasema tumejitafuta tumejipata. 2023 2024 raha kisogoni, wapinzani jiandaeni kisaikolojia. Hiyo ni timu klabu ya timu ya Simba ikijitapa kufanya vizuri katika msimu ujao wa 2023 2024. Lakini kundi la pili la pale Uturuki, Fili tutawashangaza. Hiyo ni gazeti la Dimba, mpenzi mtazamaji wa My Morning. Ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha tutazame magazetini, na hapa ni Riverside, mtazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Hapa ni kijiji ambacho mara kadhaa tutakuwa tukikutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yaliyojiri katika magazeti kila inapoitwa asubuhi. Hii ni My Morning na mimi ni Amos Anton. Asante kwa kutazama Ezra TV. Ciao.